Mambo yako vizuri kwa upande wa Young Africans ambao hapo jana wameshuka dimbani kukipiga dhidi ya Pamba Jiji FC katika mchezo wao wa nne kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na Young Africans wakifanikiwa kuondoka na ushindi mnono wa mabao 4-0. Kubwa zaidi ni michezo yote minne kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao Yanga wameweza kuicheza, wamefanikiwa kuondoka na ushindi kunako michezo yote hiyo minne wakijikusanyia alama 12 hadi hivi sasa, lakini pia wakiwa na jumla ya magoli 8 ambayo wameweza kuyafunga katika michezo yote hiyo minne ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na kitu kizuri zaidi na kikubwa zaidi ni clean sheet ambayo imeweza kupatikana katika michezo yote minne ambayo wameweza kuicheza. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba wanaendeleza mbio zao za kulitetea kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa sababu ndio malengo makubwa ambayo pia Ali Shabani Kamwe aliweza kuyaweka wazi kwamba Yanga wako vyema zaidi kuendelea kujitahidi kupambania Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kombe hilo kuweza kulitetea ili mambo yaweze kuwa mazuri kwa upande wao. Na kitu kizuri ni kwamba mnara wa 4G umeanza kusimama tena Jangwani mara baada ya ukame wa mabao kwa takriban michezo mitatu ambao waliweza kucheza awali dhidi ya Kagera Sugar, waliweza kuondoka na ushindi wa 2-0, dhidi ya King God waliweza kuondoka na ushindi wa 1-0, dhidi ya KMC pia waliweza kuondoka na ushindi wa 1-0. Maneno yakazungumzwa mengi, vitu vikawa ni vingi, mashabiki pia wakawa wanaona kama kuna kitu hakipo sawa katika klabu yao, lakini uzuri kwamba uongozi uliweka wazi kupitia kocha Miguel Gamondi na akaweka wazi kwamba yeye ana furaha na kikosi chake, kwa sababu kitu ambacho wanakihitaji ni alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Kwa kuna muda hauhitaji mambo mengi katika mchezo, bali unahitaji tu ushindi kunako vikosi. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa Young Africans, na ndo hivyo. Kubwa zaidi tujuze tathmini yako kuelekea namna ambavyo ulitazama mchezo, na hii ndo Yanga ambayo watu wengi wanaitamani kuendelea kuiona, utatujuza. Na kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.